Another thing for Christianity, wanavunjikanga roho Vunji vunji, kama kuna hiyo wanavunjika roho vunji vunji, kama hiyo iko.
Vunji vunji.
Praise the name of the Lord. Anavunjika moyo, ameomba leo, wanafika wanasema kwani hii mapepo haishangi,
Inaenda ikirudi.
hii mapepo haishangi. Uliza jirani, umevunja siku ngapi? Wewe umevunja siku ngapi? Haleluya. Sasa mtu anafika mahali, hii kwani hii mapepo haishangi? Ishe, unakimbizwa na unasema hivyo. Unasema hivyo, niulizie jirani, unasema hivyo?
Nasema.
Hebu sema kwa lugha yako. Hiyo mapepo. Ai mwana mathela. Kikamba. Kiluhya. Koli sema Kiluhya. Ni ngumu. Nitaka kusema kilugha ya Kikuyu. Eh? Marimuno mathiraga. Marimuno mathiraga.
Masaitani.
Masaitani.
Mapepo.
No mathiraga. Wewe.
Liswa. Shetani.
They are much prepared for your downfall.
Yes.
Kama wewe ni wa kuvunjika moyo ovyo ovyo, huwezi fika. Tazeeka tu. Praise the name of the Lord. Kuna upendo tulifungua na sio mmoja, 2 years. Na mwaka moja moja ikawa in daily basis. Na in this daily basis, ile pepo mulivunja jana, mwaka iliisha. Bwana Yesu asifiwe. Daily basis mpya mpya, na ijakuja jana, haikuwa imekuja jana, hapana, yani ilikuwepo. Haleluya! Sasa ilikuwepo, maana kuna madhabahu. Sisi tukaendelea, wao ikafika mahali sasa tukauliza, mnatoka anga wapi? Ukaniambia mchungaji, umetumaliza millions and millions and millions, tunakutafuta usiku na mchana, hata tumetumwa kutoka Korea. Ulifanywa nini ndio mtumwe? Tuliinuliwa madhabahu, ikawekwa damu sijui na nini. Bwana Yesu asifiwe. Tukajua okay, tukaanza sasa moja kwa moja. Madhabahu ya kwanza weka chini, madhabahu ya pili weka chini, madhabahu ya tatu mpaka saba. Tukaenda ikafika 8, 14, tukaendelea ikafika 24, tukavunja ikafika 34, ndio yule akakombolewa. Praise the name of the Lord. Wewe unavunja kamoja, hata kaja katika kumejaa malalamiko zimbwe. Malimu haya no mathiraga, hata kamoja hujavunja. Ambia jirani, stop with that.
Achanga hizo.
Praise the name of the Lord. Nikujua niko vitani. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima hizi vita nishinde, kama vile vita ya dunia ilivyo, ndivyo ya kiroho ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo, wanakupiga vita na wewe simama upigane vita. Vunja madhabahu za toa, sivunja ni baba yako, vunja zile ziko nyuma zote, angamiza za mama yako, angamiza zote, maana hata ujui anti yako kama aliinua ya kwake ama iko vipi. Haleluya! Vunja, vunja, vunja. Praise the name of the Lord. Kama zilianza, for example, mimi baba nimenitendea miujiza, nashukuru. Madhabahu ya kwanza waliinua nikiwa Siku ngapi mama, unajua? Siku 4, hata kitovu haijakauka. Kioko ameangaliliwa, wakasema kako na mwanga. Wakainua madhabahu ya kwanza nikiwa na siku 4 ya kupinga hiyo mwanga. Sasa uniambie siku 4 mpaka miaka ambao niko nayo ndio nikuja kufunguka macho mwaka wa 2020 pale, ndio nikuja kufunguka macho. Niambie hiyo miaka yote walikuwa wameinua ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa rudi tu malimwano matheraga no mathiraga no mathiraga hii malimwano mathiraga. Sasa hesabu kutoka siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ploti moja ambayo iko huku Saika ambayo ni ploti yangu, ningeinunua mwaka wa 0, tungeinunua hiyo mwaka wa 02 03 na nini, tungeinunua 03 hiyo plot. Sasa mimi siku moja madhabahu ikaniambia, katika zile madhabahu nilikuwa navunja, kaniambia mimi ndio nilikula 1.2 milioni yako, mimi ndio niliendea. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwa akaunti yangu nikapata hakuna kitu. Ah, we. Bwana Yesu asifiwe. Nisani yangu ikaenda hivyo nikiwa nimelipa, ikatokomea, wao ndio walibeba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madhabahu ndio iliniambia, nilikuja Saika kuchukua vitu zangu.
Amen.
Saika nilikuja kuchukua yangu, kile yangu nilikujia, hata kama ilijengwa nitalipa yote katika jina la Yesu wa Nazareti. I will take what belongs to me in the name of Jesus. Haleluya kanisa.
Amen.
Madhabahu, vunja madhabahu zile zinakupiga vita. Leo tumekuja kusema, si nikwambia no more.
Pain from that altar.
Sema kwa sauti.
No more pain from that altar.
Haleluya. Huwezi ukatumikia Mungu vizuri kama hiyo madhabahu zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado unapiga zinakufuata, usio huwezi tumikia Mungu vizuri. Kuna yule ambaye aliponywa kwenye kitabu cha Luka, utaenda Mark chapter 5 verse 15, enda ukajisomee mwenyewe 15 to 19, enda ukasome, utapata yule ambaye alitolewa pepo nyingi zikajiita Legion, akataka kumfuata Yesu. Yesu akamwambia hapana, rudi nyumbani kwenu, enda ukanene ukuu wangu pande ya kwenu. Alikuwa anamaanisha nini baba? Kuna misingi huko yenye ndiyo ilikuwa imeamrisha hizi vitu. Enda huko ukanene ukuu wa Mungu, hiyo misingi ikaanguke, hiyo madhabahu zikaanguke zenye zilipatia hizi pepo nafasi ndani mwako. Enda ukahubiri injili huko, enda ukanene makuu ya Mungu kule, ndio zile madhabahu zikapate kuanguka, ndio zile misingi zikapate kuvunjika, ndio zile kamba zikapate kutokomea kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. No more pains from that altar.
From that
No more pains from that altar. Inua tu mkono useme no more pains
No more pain from that altar.
from that altar. No more pains.
Pain
Sema kutoka kwa moyo. No more pains from that altar.
from that altar.
Zingine ndio zimefanya watu maskini wakiwa matajiri wakubwa. Zingine zikakunyang'anya vitu nyingi ambapo ungeenda mbali na ungefika mbali sana kwa maisha, lakini zikakukwamisha njiani, zikaleta machungu mengi kwa maisha yako. The time has come when utangaze no more pains from that altar, na uwe ready to destroy that altar.
From that altar.
Gideoni ndiye anaitwa, maana babake ni Joash. Naambiwa enda ukaangushe hiyo madhabahu ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na uwezo, uko na uwezo ambao Kristo amekupa Wa kuangusha hiyo madhabahu. Hata nikaja nikakuwekelea mkono, vile mhubiri amekufunza hapa, mhubiri Meli vile amekuambia, kama utakuwa umefungua moyo wako, itakuwa ni kazi bure, yatabaki pale tu yakikondoa macho, yakisema wacha kutusumbua, nyamaza, fanya haraka uende, sisi tuendelee na kazi yetu. Ukipambana nayo sana, nakwambia siendi, mimi siendi. Kwa nini haiendi? Maana hata huyu bado moyo wake hajafungua. Mimi nataka ukombozi wangu. I need my freedom. No more pains. I want to be like those blessed by the Lord. Maana Yesu aliniita kama vile aliita wale wengine. Yesu alikuita kama vile aliita wale wengine ambaye amebariki. Bwana Yesu asifiwe. Aliambia Israeli, nitaweka a difference in between you and the Egyptians, mpaka watajua I am who I am. I am the Lord, and beside me no other God. Nataka tuvunje hizo vitu. Are you ready?
Yep.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuvunje hizo vitu. Utafungua moyo wako. Nifungie hiyo mlango, watoto wote ndani. Pause. No more pains from that altar. Declare it like that. Ndio mahali huwa inatoka, isikie sauti yako. Enough is enough. No more pains from that altar. Ndio inaamrishanga usisonge mbele. Ndio inaamrishanga nyumba yako iwe na kilio na mahangaiko, mitengano, magonjwa. Ndio inaamrishanga usije ukaona mwanga. That altar. Ndio inaamrishanga usione the next level of your life. And the Lord delights in the prosperity of his children. Hiyo madhabahu ndiyo inaamrishanga no more pains, ndio inapeananga oda ya maisha yako isije ikasonga kahatua hata kamoja. Malizana nayo katika jina la Yesu wa Nazareti. Malizana na hiyo madhabahu. The name of Jesus, Son of the living God. Malizana nayo that altar. No more pains from that altar. Iachilie, inenee, iachilie hiyo madhabahu ya ukoo, ongea nayo, iachilie kwa jina kuu la Yesu. Madhabahu uliyejengwa na watu wa jamii, wa ukoo, wa ancestral altar, na ingine ukaletwa madhabahu na watu wenye tamaa ambao waliona njia ya haki wakaona ikiwa ngumu, wakaenda kuzimu, wakachukua nguvu za kipepo, wakainua madhabahu katika jina la Yesu. Baba, nabomoa kila madhabahu iliyojengwa kwetu, bomoa hiyo madhabahu iliyojengwa kwetu. Ongea, madhabahu, haijalishi mko wangapi, unaotuma machungu, unayetuma mahangaiko, unayeninenea mahangaiko na mateso, umeniweka kuzunguka mahali.
Pamoja madhabahu kunaitumiwa na uovu kupenya kwangu, ninakuangamiza. Vunja hiyo madhabahu, angamiza hiyo madhabahu, madhabahu teketea na moto, angamiza hao principalities, angamiza the powers, angamiza the rulers, kwa jina la Yesu. Watawalao katika hiyo madhabahu, Baba nawaangamiza kwa jina la Yesu. Baba, wamenena mahangaiko, wakanena Baba kutofaulu na kufanikiwa, wakati wewe umemtoa mwana akafa msalabani akiwa tajiri, akafanyika maskini, ili mimi kupitia kwa maskini wake Baba niwe tajiri. Ambaye alisema ikaja kwangu ya kwamba mwaka wa kuinuliwa, the year of Jubilee, imekuja kwangu, niliyoketi mavumbini, Baba kuinuka na kupiga mavumbi. Baba, hiyo madhabahu ikabaki kuongea. Oh Jehova, kwa jina la Yesu, angamiza hiyo madhabahu, angusha madhabahu kutoka kwa mateso, kuamrishwa mateso. Madhabahu ambao amri hupeanwa kwako ndio ukaniataka. I destroy you, I destroy you. Iangamize, angamiza hiyo madhabahu, vunja usinyamaze, angamiza uko nyumbani, vunja usinyamaze, angamiza kwa jina la Yesu, teketeza hiyo ndio inakuzungusha, iangamize, vunja hiyo, teketeza kwa jina la Yesu wa Nazareti. Vunja kabisa hiyo madhabahu. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh God Almighty, you are the King. Oh King of Glory, you are the Lord. You are the Lord God Almighty. No other God like you. I uproot every altar. The name of Jesus. Kabisa maneno yote yaliyonenwa mahali pale. Vunja hizo maneno zote. Ziko hai katika ulimwengu wa roho. Teketeza, ziko hai. Baba, maneno yao yote ninayaangamiza katika jina kuu la Yesu. Kila laana, kila maneno walionena wakiinua hiyo madhabahu, Baba, navunja hiyo madhabahu kwa jina kuu la Yesu. Hiyo maneno naangamiza, hiyo maneno nayakamata kwa ulimwengu wa roho, nayafunga na kuyatupa kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh God. Oh God. Yeah, madhabahu, kwa mamlaka niliyopewa na Baba yangu, madhabahu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Madhabahu, nakuamuru kwa jina kuu la Yesu. Madhabahu, ninakuamuru kwa jina kuu la Yesu. Achilia this soul. Achilia this soul. Let this soul go. In the name of Jesus. Let this soul go. Let this soul go. Achilia moyo huu. Achilia nafsi hii iondoke. Achilia nafsi hii iondoke. Achilia hii nafsi Yesu aliokoa. Achilia iondoke. Achilia iondoke. Nakuamuru madhabahu yakilongisa mashetani huyu Yesu alimnunua kwa damu yake. Waachilie, achilia mali yake, achilia destiny yake, achilia vitu zake. Fire, fire is on you. Fire is on you. Achilia ndoa, achilia mali, Achilia utajiri, achilia afanikiwe. Nakata kamba, kila kamba huwa inanena kamba, nakata hiyo kamba, avunja nyororo aliyefungiwa huyu mpendwa mahali pale, naivunja. Arararara, ararara, ararara. Fire is on you. Haya madhabahu, fire is on you. Huyu ni wa kuinuliwa, huyu ni wa kubarikiwa, huyu ni wa kuinuliwa. Achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye. Arararara, arararara. Ndio hiyo, kamata, ndio hiyo, angamiza. Arararara. Achilia. Ulifunga chakula usiku akilala, toa chakula yako, ondoa chakula yako, hiyo kifungo, sambaratika, sambaratika. Arararara, arararara. Ndio hiyo madhabahu, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo, kamata. Ararara, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo. Ararara. Fire in the body, fire in the body. Ndio hiyo, kamata, ndio hiyo, kamata. Achilia yeye, achilia yeye. Arararara. Madhabahu, let her go, let her go. Fire in the body, let her go, let her go, let her go. Come out, let her go, let her go. In the name of Jesus. Achilia yeye, kama ni achilia yeye, achilia aondoke. Fire, fire. Ndio hiyo, kamata, ndio hiyo, kamata,